Ah, ese. Unajua yule brother namheshimu, lakini kuna muda kama anatoka yani kama kuna nati moja inachomoka hivi. Unaona bana?
Utasikia nitakupitia kama upepo.
Sasa Dubai wewe maisha yao unapiga nani mabiti tu. Wewe tulia hapo sasa hivi upate pate la kula kama hivyo maisha yanaendelea. Kwa jinsi akili ya yule mtoto, kwa sababu nimemfuatilia yule mtoto akili zake zilivyo. Yaani akili za mtoto na mshua zinafanana.
Kwenye passport ya Wile, maana yake huwezi kupata passport bila NIDA. Imeandikwa Nasri William, jina la tatu sijui nani. Hakuna William Godfrey William pale.
Ni wewe haupo.
Sipo. It means I am not your father. It means I am not your father. Ndio maana ananizalishaga mitaani huko, ananitukana kwenye vyombo vya habari kama mimi kijana mwenzake.
Na wewe umeangalia passport tu, vitu vingine hujaangalia. Madaftari yake ya shuleni ulikuwa anaandika jina gani? Au alikuwa asomi mtoto? Eh? NIDA yake? Kitambulisho cha kupiga kura hana yule. Ameandikaje? Addis Ababa. Si ndio?
Mimi sio fala. Nitakufanya kitu kibaya.
Sawa. Basi chukua hii mwanao, unaona hii chizi, mwizi, nini nini. Peleka kwa Mwamposa. Ipigwe kunuti. Ikipigwa kunuti, mwambie Mwamposa, huyu awe anagawa maji au anaonyesha speaker tu kwenye shughuli zako. Biashara imeisha. Si mwanao faida? Au ampigie mwana FA. Mwana FA, baada kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mwanangu anazalilika mjini hapa.
Otherwise kitanuka. Otherwise kitanuka.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana MENEJA Dingano kama mnavyomuona akiwa ametulia, ameamua na yeye leo kuzungumza kuhusu Dudubaya, au sio bwana? Konki Master Mambas 24. Mwamba aliamua kuzungumza kulipua yote ya kijana wake, namna mienendo ya kijana wake, lakini pia akazungumza si mambo ya treni si nini na nini, vitu vingine vingi ambavyo wengi mmeona. Nikaona nizungumze na MENEJA Dingano kwa sababu na yeye ana mtazamo wake. Mzazi kumtukana vibaya mtoto, tumeona baadhi ya wazazi mpaka leo wanalialia mtandaoni kisa tu watoto wao wamefanikiwa. Mwisho wa siku wazee wanaenda kuhitaji msaada kwa watoto, watoto wanakataa kwamba baba ulinitukana sijui nini na nini. Kwa hiyo Dingano nikaona zungumze, je, ni sahihi mzazi kumsema mtoto, kumtukana kiasi kama kile, ama ni nini ambacho Dingano ametafakari hapo? Je, labda vitu fulani vilipelekea Konki kuzungumza vile mambo ya tungi kama inavyosemekana kwamba bwana Konki anapiga tungi, ama ni nini? Dingano bwana, umemuona mzee kule?
Eh, brother nimemuona. Nimesikiza interview zake. Namfuatilia sababu kuna baadhi ya vitu waga natoka navyo kutoka kwake. Wale ma legend wanaojua muziki wa Bongo Flava long time ago. Unasoma? Lakini tukienda kwenye point ya msingi, Dudubaya kakosea. Au sio kwake mtoto? Kama mtoto wa kwako kuna haja gani ukaa kwenye media unamwongelea mtoto wako? Mtoto sio kwake? Au mtoto yuko wapi?
Coco Beach.
Dudubaya anakaa Bahari Beach. Dogo yuko Coco Beach. Sidhani kama amefika miaka 30 yule.
25.
25. Huwezi kukaa kwenye media ukamwongelea vile. Chukua, tia bakola, weka sebuleni. Mwambie akaoge, msosi unanukia pale. Mnakula msosi, unamkanya mwanao.
Anasema kwamba alishamkanya imeshindikana.
Ukiona amemkanya basi alikuwa anamkanya sio kama baba. Unajua unaweza kumkanya mtoto lakini unamuumiza. Wewe ukiona kama unamkanya unamfundisha. Si ndio? Na muda mwingine hawa watoto wanalisi kutokana na tabia za wazee wao. Dudubaya ujanani mwake amefanya mangapi? Tukirudi nyuma, Yesu alikuwa anapiga watu kila siku.
Achukua mademu za watu kila siku. Mtungi anywe. Kama mzazi, kama umepitia kweli maisha fulani ambayo umepitia, basi hata mtoto wako hautokubali pia apitie maisha hayo. Kwa maisha ambayo amepitia Dudubaya na mwanae anapitia yale yale. Ndio maana hapa kuna mkwaruzano. Mtoto sasa hivi amekuwa baba yake. Nimesikia naongea mwizi, alikuwa mwizi South Africa, anapora watu, watamchoma moto si South Africa, akaja hapa. Haya ni mambo ya kifamilia bro. Yaani hapa ni sasa na mambo ya Mwambino na Mzee Abduli. Yalikuwa chini chini kifamilia miaka hiyo, si hatujui. Si ndio? Lakini baadaye wamekuja kuweka kwenye media. Si natuhusu nini? Haya, ukiongea unaangalia Dingano unaongea. Si mmeongea wenyewe. Mmekaa na wenyewe baba. Ikawa haitoshi mnazungumza mengi. Na sisi wenye media tuongee nini? Tukae kimya. Wakati mmetupa content na sisi tunapita humo humo. Umeelewa sio? Lakini mwisho wa siku Dudubaya hastahili kumwambia mwanawe maneno makali kama yale. Sawa? Alafu kingine asichukulie kwamba hizi media ndio kila kitu kwenye maisha yake. Hizi media ameshazitumia sana kipindi hicho Dudubaya yupo kwenye hot. Sawa? Naona sasa hivi kama anachekesha chekesha tu kwenye media. Kama unasema mwanao umemkanya sana hajaelewa. Kuna njia nyingi za mtoto akaelewa. Si mwanao mwizi. Labda mwanao mvuta bangi. Labda mwanao anakaa kwenye magenge ya watu. Sio bana? Piga simu kituoni, chukua askari, mpe 20,000 kamchukue kamweke ndani. Nitakuja kumtoa kesho. Au niweke ndani wiki moja. Kuna njia nyingi za kumkanya mtoto nani PTV. Lakini sio kuanza kukaa kwenye media alafu unaanza kumwataki mtoto kwa maneno makali. Mwizi. Ha? Amehama sijui. Amekuja na washikaji chumbani, wewe ulikuwa hujui, kahama ndani umekuta hata box hamna. Au sio bwana? Sijui mimi nilikuwa hoteli fulani moja kuniangalia kaja kuniona, baba umeniona, umeshaniona, mlikuwa mpige simu nini toka, nendeni. Au sio bwana? Mara sijui sasa hivi hapa ameniambia baba nenda kutafuta maisha sijui Kokobichi. Sasa mruhusu aende. Hao amesemaje kwenye media? Ah, ese. Unajua yule brother namheshimu, lakini kuna muda kama anatoka yani kama kuna nati moja inachomoka hivi. Unaona bana?
Utasikia nitakupitia kama upepo.
Sasa Dubai wewe maisha yao unapiga nani mabiti tu. Wewe tulia hapo sasa hivi upate pate la kula kama hivyo maisha yanaendelea. Lakini mimi kwangu mimi sijapenda alivyomzungumzia mtoto kwa sababu hata yule mtoto akisikia naamini kwa jinsi akili ya yule mtoto, kwa sababu nimemfuatilia yule mtoto akili zake zilivyo. Yaani akili za mtoto na mshua zinafanana. Sijui unanielewa. Dudubaya nimemsikia sijui dogo amkusanya watu anamwongelea vibaya mshua. Hata mshua kama okay, kama mshua master dogo asiongee. Mshua master atakuwa usimame kama mshua master. Hata Dudubaya simama basi kama mshua master. Baba kama hujasimama kama mshua master, dogo anakula miogo kule koko. Lazima waambie da mwanangu yule mdingi miosho kweli. Kipindi chake kapiga hela utapata shida. Unajua watoto siku hizi wakiona baba yao kapiga hela kipindi hicho, wakiona sasa hivi mipango hamna, ishu ndogo hiyo kukukanyaga kwamba mdinga alipiga hela kinyama kipindi hicho. Sasa hivi tunamwangalia kwenye media tu hata mia hana. Alafu sasa anza kunipiga piga mikelele. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi namuomba Dudubaya kwanza atakiwa akae kwenye media tena, sawa? Yeye angetumia njia sahihi. Mimi nimemsikia kwamba William sijui William Lilian William nini sijui nini nini. Sawa, wewe kama mshua ujiulize kwa nini alibadilisha majina
kwenye passport pale.
Kwenye passport. Na wewe umeangalia passport tu, vitu vingine hujaangalia. Madaftari yake ya shuleni ulikuwa anaandika jina gani? Au alikuwa asomi mtoto? Eh? Nida yake? Kitambulisho cha kupiga kura hana yule. Ameandikaje? Addis Ababa. Si ndio?
Konki Master anasema kwamba dogo akifanikiwa sitahitaji msaada wake wowote. Kama yeye ataona baba ana umuhimu, dogo atakuja mwenyewe kunisaidia nyumbani, sio mimi baba nimpigie simu dogo, wile mwanangu, baba nimekwama.
Hayo maneno yametokea wapi sasa naye Dudubaya? Hayo mambo sio ya kufanikiwa ya kutajirika, yeye amekuwa Mungu. Asichukue vigezo vya watu wengine kana kwamba na yeye kitamtokea hicho hicho. Sawa? Mtu anafanikiwa kutokana na malezi ya baba na mama. Sawa? Sawa, tufanye Diamond alimkataa baba yake. Sawa bana? Lakini kumbuka mzee Nasibu na yule mama Sandra, sio bana? Aliwalea wale kuanzia kwa watoto mpaka wamefika wakubwa.
Soma. Maanake mama mtu alidili na mwanawe. Sasa huyu mtoto ana fulana mama yake, wamemtimua huko South Africa. Amekuja Tanzania, baba yake anamkataa. Wapi anaenda kutobolea mtoto blaza? Anaenda kutobolea tobo lipi? Baraka za mama kule hamna, wamemtimua. Mwizi amerudi hapa na jinsi moja na belo moja. Sasa alivyoongea mwenyewe. Baraka za mama yake kule wamemtimua, si mwizi? Kaja hapa. Kaja hapa mshua naye anamkana. Sasa anaanzaje kusema hata kama akitoboa au akipata pesa, mimi sihitaji pesa zake, labda yeye ndio bana aseme kama anakumbuka baba yuko wapi, atakuja kumpa hela. Kwa nini amewaza hicho kitu kwanza? Kwa nini yani kwa nini amejiami? Kwamba kile kiklipu kiishi miaka mingi kidogo akitoboa mkiposti mzee kumbe alishaongea haya maneno, si ndio? Kwa hiyo unajiami? Basi ameona mwanawe kuna siku suni basi atatoboa. Huwezi kujiami kwa mwanao namna hii. Umemtukana. Ushasoma? Dudubaya akichukua simu yake moja, ndio bana, akampigia mwana FA. Akipiga simu moja akampigia kwa sababu Dudubaya anakaa nyumba Mwamposa. Akimpigia Mwamposa, bana Mwamposa, bana samani. Mwanangu ana hivi na hivi na hivi. Hebu kwanza mchukue mpige kwanza pepo. Anapigwa pepo pale safi anakaa sawa. Sawa bana, kama alikuwa anakula bangi, anakula pombe, muuni, mwizi, nini nini, Mwamposa anampiga kitu.
Kwa hiyo dogo aende kwa Mwamposa kaombewe.
Yeye ndiye anaombea. Yeye anakaa kwa nani? Sasa amesema mwenyewe yeye mwenyewe anasema kwenye media kwamba yeye hana nyumba pale. Ile nyumba ni ya Mwamposa, amempa ya kae Bahari Beach kule. Anakaa ufukweni, si ndio? Anakula raha tu. Sawa. Basi chukua hii mwanao, unaona hii chizi, mwizi, nini nini. Peleka kwa Mwamposa. Ipigwe kunuti. Ikipigwa kunuti, mwambie Mwamposa, huyu awe anagawa maji au anaosha speaker tu kwenye shughuli zako. Biashara imeisha. Si mwanao faida? Au ampigie mwana FA. Mwana FA, baada kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mwanangu anadhalilika mjini hapa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.